Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Ni kwamba Chief Godlove kupitia record label yake ya Chief Loot Music, ambapo tumeona uongozi wa Chief Loot Music kupitia mkurugenzi wake Chief Godlove umeweza kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na swala zima la kumsimamia Pipi Jojo. Taarifa yake ilikuwa kama ifuatavyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Chief Loot Music ambapo unasimamiwa na Chief Godlove, wameandika hivi: uongozi wa Chief Loot Music kupitia mkurugenzi wake Chief Godlove Billionaire unapenda kujulisha umma na wadau wa sanaa kuwa kuanzia leo tarehe 24 Februari 2026 rasmi umemaliza makubaliano ya kusimamia msanii Pipi Jojo. Hivyo basi kuanzia tarehe hiyo msanii huyu ni msanii huru na hayupo tena chini ya usimamizi wa lebo hii. Uongozi unatoa shukrani kwa ushirikiano uliokuwepo na unaomba wadau na mashabiki kuendelea kumpa sapoti katika hatua zake zinazofuata. Umetolewa na uongozi Chief Loot Music tarehe 24 Februari 2026. Sasa inaonekana wakaandika tena uongozi wa Chief kupitia mkurugenzi Chief Godlove unapenda kujulisha umma na wadau wa sanaa kuanzia leo tarehe 24 rasmi umemaliza makubaliano ya kumsimamia msanii Pipi Jojo. Hivyo basi kuanzia tarehe hiyo msanii huyu yupo huru tena hayupo tena kwenye usimamizi wa Chief wa lebo hii Chief Loot Music. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wameachana na Pipi Jojo. Kumbuka Pipi Jojo ni msanii ambaye alikuwa anasimamiwa na Chief Godlove na tunaona alitoa nyimbo kali ya Chakacha. Kwa hiyo sasa hivi Chief Godlove inaonekana anaendelea na mambo mengine, na kwa sasa hivi hataki kabisa mambo ya kusimamia msanii na hasa huyu Pipi Jojo. Sasa mashabiki wameshangazwa na hii hatua ya Chief Godlove kumpiga chini Pipi Jojo kwa sababu inaonekana imekuwa ghafla sana. Kwa nini amempiga chini Pipi Jojo? Na kwa nini ameachana naye wakati kwa tunajua kabisa kwamba huyu ni mtoto wake kama walivyokuwa wanatuambia, na kwa namna moja ama nyingine mtoto wake huyu walikuwa wanaendana sana, au sio? Lakini pia kuna wengine wameibua hoja kwamba labda alimtafuna, au sio, na ameshamchoka sasa hivi ndio maana anaamua sasa kumpiga chini. Sasa maoni ya mashabiki yatakushangaza kidogo. Baada ya Chief Godlove kuachana na Pipi Jojo, watu wamejiuliza kuhusiana na msanii huyu na hatima yake ipo vipi. Mmoja kaandika, ama kweli ukilala kidogo tu kuamka tayari umepitwa na mengi. Ujue father toka siku ile ishi ya magari ujue haujakaa sawa kabisa. Yote kila laheri Pipi Jojo. Chief Godlove akamwambia mimi ndio sijakaa vizuri, kaa vizuri wewe Sadingi. Mmoja akasema hata hivyo tukupongeza, umejitoa pakubwa na Mungu akufungulia yaliyo mema zaidi. Kama ni kweli wacha akajitafutie asibweteke. Ehe. Mmoja kaandika dadi dadi, afu Chief Godlove akacheka. Mwingine kasema kila la heri kwake Pipi Jojo, uoga tu wa kutumia hela baada ya kuweka wazungu ndani, sasa hivi umejipatia limkenya mtoto wa nini? Mmoja akasema kwamba baada ya kumtafuna mtoto wa watu sasa hivi unampiga chini, au sio? Kwa maana ya kwamba ashamchoka na sasa hivi anaona kama vipi bana apite hivi. Mwingine akasema kwamba kiki hii sasa jichanganyeni na maneno mje mtukanwe tena. Yani hii ni kiki watu wajichanganye tena. Yani anawaingiza kwenye mtego, alafu watu wakishajaa ndio watakuja sasa kupotea kwa sababu kuna vitu anavifanya Chief Godlove na watu watazungumza mambo mengi sana, kwa sababu tunakumbuka hata ile issue ya magari, tunaona magari yalikuwa yanabebwa kwenye malori kama yanaenda kwa mwenyewe, mwisho wa siku kumbe kwa anamfuata kule Kenya.
Kwa hiyo tunakumbuka kabisa kwamba watu walikumbuka kwelikweli, kwa sababu watu walikuwa wanasema ah, kashafilisika. Ehe. Mwingine akasema kwamba ungesubiri kwanza tuamke. Kila la heri Pipi Jojo, weka namba uokote chochote ununue hata bando. Michezo hii mi wala sikubaliani na hii posti. Kisha mlamba kindege ya vieta. Kadri upepo unavyozidi kuvuma ndipo kuku unazidi kuonekana. Hongera sana Chief Godlove. Mmoja sema kwamba umemtafuna wewe, umemchoka sasa hivi hafai, ila chifu hatari sana, ndio mwacha kwenye ABC da, ukiona manyoya jua ya ameshaliwa. Mmoja akaandika kwamba ile nyimbo ya Zuchu kuna kipande anasema wechezea ukimaliza kwenda chifu kashakula dodo lake koko anatuletea sisi wa Mbagala na au sio poa bwana, ngoja na sisi tumuonye hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba sasa hivi Pipi Jojo inaonekana kabisa kwamba baada ya kupigwa chini na Chief Godlove, maana yake ni kwamba anawachia wengine bwana makombo au sio bwana, na watu wanajiuliza kuhusiana na hii taarifa. Mwingine akaja akasema kwamba chifu ni muda wa kumuoa Pipi Jojo. Mmoja anasema kwamba mwingine akasema aiya mkalime zangu maharage, young talent with full of potential, so what are we missing here? I don't think she's gone make without here, something is missing here, au sio? Kwa hiyo ni kijana mdogo mwenye kipaji, kwa hiyo sioni kama kitu ambacho kina miss. Amepata tajiri mwingine, kila ili mtoto wa baba miaka 17 kajipambanie. Umezungua mzee, sasa shida nini? Umemwacha mtoto mapema sana. Kwa swala la kumwacha Pipi Jojo mapema inaonekana kabisa kwamba limewachanganya watu wengi sana. Kitu ulichofanya umekosea sana, bora hata usingemsaidia, ungemwacha tu, hakuna msaada wote uliompatia. Mmoja kaandika kama ndo hivi hivyo, hakuna chochote ulichokianzisha cha entertainment kitakachokaa mzee. Pipi Jojo kakuletea mafans pia. Yeah, manake of course tunaona Pipi Jojo alikuwa anazungumziwa sana kuhusiana na swala zima la Chief Godlove kupata mashabiki. Mwingine akaja hapa kuhusiana na mwingine akaja akasema kwamba atafute mwingine. Kwa hiyo tunaona Chief Godlove billionaire ameweza kutangaza swala hilo, na tunaona hata kwenye upande wa Instagram hajamfollow Pipi Jojo, hajamfollow Pipi Jojo, kwa hiyo amemblock, amemunfollow. Lakini pia hatujui ni kwa nini, kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuhusiana na taarifa hiyo tutakuwa tunakujulisha kila wakati. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.